Okay, ndugu mfuatiliaji wa masomo ya Tajirika na Kuku, moja kwa moja nipo kwa mfugaji wetu anaitwa Bariki Tarimo. Upo na Mentor Ahazi Ngessy, mwanzilishi wa grupu ya Tajirika na Kuku, namna gani ya kufuga kibiashara. Bariki Tarimo ni mhitimu wa awamu ya 6 katika masomo yetu ambayo tunatoa katika mfumo wa kozi. Leo nipo katika mradi wake tukijaribu kushare na kubadilishana mawazo mawili matatu. Unaweza kuona haya ndio mazingira ya banda lake. Hawa ni kuku ambao wanapata chakula. Lakini moja kwa moja nachotaka Bariki Tarimo aweze kuzungumzia ni eneo la changamoto za magonjwa, kwa sababu changamoto za magonjwa ndio zimekuwa kubwa zaidi katika swala zima la ufugaji. Wafugaji wengi wanakata tamaa. Unaweza kuona hili ndio banda lake, lina kuku wa size tofauti na lina kuku wa umri tofauti tofauti. Sasa katika kuona umri tofauti tofauti, kuna swali unaweza kujiuliza, je, ni kitu gani ambacho kimepelekea kuku akafika hapo? Ni udhibiti wa changamoto za magonjwa. Ndugu Bariki, unawezaje kuzungumzia kuhusu swala eneo la changamoto za magonjwa ya kuku katika hawa kuku wako hadi ulipofikia? Karibu sana.
Changamoto za magonjwa, kwanza nakuwa busy na niko busy na kazi zangu, lakini bado niko busy na kuku. Kwenye swala la magonjwa, cha muhimu unatakiwa ufuatilie kinyesi chake kwanza, upate darasa, ulipe gharama, ufuatilie, ujue kwamba tatizo huyu kuku anaumwa nini wewe mwenyewe kabla, kwa sababu hamna daktari, daktari itakuwa ni wewe mwenyewe. Unaangalia kuku kama huyu hapa, huyu kuku sasa hivi huyu ana wiki 3. Huyu kuku kama huyu ana wiki 2. Huyu kama kuku kama huyu hapa, huyu hapa ana mwezi mmoja, huyu ana mwezi mmoja. Kwenye swala la magonjwa, kweli kuku watu wanaua, lakini mimi sijawahi kuua kuku. Kutokana na nini? Kwamba mimi niko busy kwanza kumchunguza huyu kuku ana shida gani, ana typhoid, ana typhoid, ana kideri, yaani ana mambo mengi tu kuku, lakini mimi namfuatilia na najua magonjwa yake yote mpaka sasa hivi mimi sijawahi kuua kuku hapa kwenye banda.
Okay, ndoto yetu Tajirika na Kuku, tukiona kuku anakufa tushangae, basi tunaweza kuona tunavyoendelea kusogea kwa wafugaji wetu na watu mbalimbali ambao tunawafundisha. Okay, ukitaka kuwasiliana na sisi utawasiliana kwa namba ya 0766 38 79 14. Alhamisi ijayo tukutembelee tuweze kukufikia pia tuweze kuona namna gani unafuga. Mr. Bariki Tarimo ni mwanafunzi wetu, anafuga, anafanya hii kazi pia, naye unaweza ukataka kuwasiliana naye, anaweza kukutajia namba yake ya simu kwa ajili ya ushauri na maelekezo mbalimbali. Taja namba yako ya simu.
0755 44 78 25.
0755 44 78 25. Okay, basi tukupongeze na tukushukuru pia kwa nafasi yako uliyotoa kwa ajili ya kufuatilia Tajirika na Kuku, fuga kibiashara. Bye bye.